Sisi lazima tufanye kazi kama watoto pacha, kwa sababu kila watalii 100 mnaopata nyinyi huku 28 wanakuja Zanzibar kwa ajili ya zile siku zao tatu nne za mwisho. Utafiti huu umefanywa na kampuni mbalimbali za utafiti pamoja na Central Bank of Tanzania, na hizo takwimu zipo. Kwa hiyo kila utalii wenu ukikua huku, na sisi ile bakaa inatudondokea kule, tunapata riski yetu. Na bahati nzuri huku utalii wa huku ni high value tourism. Spend expenditure per day per tourist, average spending per day per tourist huku ni kubwa, na hiyo ni kote duniani kwenye mambo ya safari haya specialized tourism inakuwa ni kubwa zaidi kuliko beach tourism. Kwa hiyo kila ile shilingi ikidondokea kule, kwa kweli manufaa yanakuwa makubwa, na mimi naomba nikuombe kupitia kwako mgeni rasmi, salamu hizi utufikishie, tushirikiane kwa karibu zaidi, na sekta hii nayo ipewe uzito mkubwa kama hizo sekta nyingine ambazo zimepewa kipaumbele, na sekta hii ipewe uzito mkubwa. Kwa upande wa Zanzibar, sisi tayari Mheshimiwa Rais ameipa uzito mkubwa sana, tunamshukuru kwa sababu ni 30% ya GDP per capita directly. Mchango wa uchumi wa Zanzibar kwa mtu mmoja mmoja, utalii unachangia kwa asilimia 30, ambayo si ndogo. Hata zao la karafuu sasa hivi limeshapitwa tayari. Lakini foreign direct investment ni asilimia 80 plus. Na kwa ripoti ya BOT ya mwaka jana, utalii umechangia moja kwa moja dola milioni 476 katika uchumi wetu, ambayo ni pasenti kubwa sana hiyo, inakaribia hata bajeti yenyewe ya serikali. Kwa hiyo kule utalii ushakuwa kipaumbele kikubwa sana. Huku najua mna sekta nyingi, mna madini, mna viwanda, mna sekta nyingi wenzetu, lakini kule sisi sekta zilizokuweko ni kidogo chache. Sasa hivi ndio mambo mengine yale yameanza, lakini sekta zilizokuwa zinaangaliwa mojawapo ni utalii kwa karibu. Kwa hiyo kila wenzetu kwa kipewa kipaumbele mgeni rasmi, na kule ile shilingi itazidi kudondokea zaidi. Kwa hiyo mimi nawaombea sana ndugu zetu, tunaendelea kushirikiana, tunashirikiana katika matamasha yetu yote mawili. Tunamshukuru dada yetu mpendwa Devota Mdachi ambaye amekuwa very active na timu yake nzima ya TTB, na waheshimiwa wajumbe wa bodi, naomba muendelee kumuunga mkono yule mama, anafanya kazi kubwa sana. Alikuweko Zanzibar hivi karibuni, tumekutana, tumeonana, tumeamua matamasha yetu haya mawili yawe pia nayo pacha, kama sisi mimi tulivyokuwa na ndugu yangu, wewe ulivyokuwa na katibu mkuu kiongozi kule, na matamasha yetu haya Site na Zanzibar Tourism Show yawe nayo pacha. Mazungumzo kati yao yanaendelea na sisi tumeshabariki yale mazungumzo kwa upande wetu. Na mheshimiwa, mara mwaka ujao tutakukaribisha na wewe uje kule, uvuke maji uje kuangalia na sisi site yetu inaitwa ZTS. Kwa hiyo uje kuangalia pale, ufike, nafanyika kwenye venue nzuri. Tunajitahidi na sisi tunataka kuelekea MICE. Nimeona kwenye kitabu cha huku MICE Tourism, yani meetings, incentives, conferences and exhibitions. Wenzetu na kumbi kama hizi, sisi tunaelekea sasa kutaka kujenga kumbi za kimataifa ili kuvuta utalii kwa pande zote mbili, tuweze kufaidika. Mheshimiwa, kwa kumalizia tu nimshukuru tena sana pacha mwenzangu Waziri wa Mali Asili na Utalii kwa kunipatia fursa hii, na naomba tudumishe muungano wetu kwa mashirikiano zaidi, hususan kwa sekta ambazo sio za muungano. Kila tukishirikiana sekta hizi ndio zinatoa mfano bora wa kudumisha muungano wetu.